Mudi.
Vipi?
Safi. Mkono. Mimi ni mlinzi katika utawala.
Kwa hiyo
Yaani inamaanisha mimi namlinda mtoto wa mfalme. Kwa hiyo inapaswa mimi niweze kuongoza hii safari, si wewe.
mimi ni mkono wa dhahabu na huyu ni Jeni. Kati yetu sisi hapa hakuna mfalme wala mtoto wa mfalme.
Kwa hiyo swala la wewe kushika uongozi katika hii safari hauwezekani, kwa sababu hapa sio ukiutani. Hii safari anaongoza mkono wa dhahabu.
Sawa. Sasa basi, mimi nahitaji nifanye maamuzi. Dada, kama uko tayari kuongozana na mimi, basi tutaenda wote. Lakini kama haupo tayari kuongozana na mimi, nenda na huyu mtu ambaye hana mbele wala nyuma, alafu uone madhara yake huko mbele.
Nye vipi? Mbona mnakuwa na mambo ya kitoto? Unajua kabisa tupo kwenye hatari. Afu mnaanza mabishano. Afu sikia Abi, mimi siwezi kumwacha huyu mkono kutokana huyu ni mdogo wa rafiki yangu. Afu usichokielewa, mimi na huyu familia zetu ni familia rafiki, ni ndugu kabisa. Kwa hiyo mimi siwezi kumwacha, lazima nitaenda na huyu.
Umeelewa?
Basi sawa, nimewaelewa. Kama mmeshindwa kuongozwa na mimi, basi piteni hivi na mimi nitapita kivyangu.
Sawa.
Fimbo hii ina maana kubwa sana, na maana yake alikuwa anatumia Mfalme Kyuta kwenye ufalme wako, na maana yake kubwa inasaidia kuangamiza watu wabaya, lakini haitosaidia fimbo peke yake, isipokuwa na kitabu.
Kitabu
Ndiyo, kiko wapi iko kitabu?
nilimpatia binti mmoja ambaye pia huyo binti ni muhimu sana katika maisha yangu na ninampenda sana. Nilimpatia kama sehemu ya ulinzi wake.
Muhimu. Sasa basi, kinahitajika iko kitabu haraka sana, kipatikane ikiwa na hii fimbo.
Mama, kuna nini?
Nahisi kuna ugeni mpya umekuja kwenye hii himaya yangu.
Watu.
Watu?
Kimbiji! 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 Kimbiji!
Chima! Chima!
Wewe nani?
Mimi Abi Chima.
Wewe sio Abi.
Mimi Abi Chima. Chima nielewe mimi Abi.
Hapana, sio Abi. Wewe ni wale wauaji wanao wana kijiji.
Chima, mimi Abi.
Hapana.
Mimi Abi Chima.
Hapana. Wewe sio Abi.
Unatuachia nyumbani. Chima, mimi Abi nielewe.
Hapana, sio Abi.